Kitabu hicho cha Luka mlango ni wa 21 mstari wa 10 inasema kwamba then he said to them, nation will rise against nations and kingdoms against kingdoms. There will be great earthquakes, famines and pestilence in various places and fearful events, great signs from heaven. Tuko na vitu ambavyo vitakuwa vinatendeka, ati mataifa watapigana na mataifa wengine. Just imagine falme zinapigana na falme zingine. This happened on that particular time in hour when the Son of Man was taken hostage, when the Son of Man was taken captive, when the Son of Man akawa cuffed, akawekwa katika pingu, akakamatwa. Na before akuja akamatwa, neno Bwana nasema kwamba alitoa sauti akasema, ninajihisi ya kwamba mataifa watapigana wenyewe kwa wenyewe, na najihisi pia falme zitapigana zenyewe kwa zenyewe. In the book of Luke chapter number 22 verses number 1 down to verses number 3. Now the festival of unleavened bread called the Passover was approaching, and the chief priests and the teachers of the law were looking for some of the people. Then Satan entered. Then Satan entered Judas called Iscariot, one of the 12. Hapo ndio shida inatokea. Before haya mambo yote yatokee, tuko na kitu kilitokea ambacho sio cha kawaida katika safari ya Yesu Kristo katikati ya wanafunzi wake 12, naye ambaye anasema kwamba pakatokea mmoja wao akaingiwa na Ibilisi, akaingiwa na shetani. Tuko na vitu ambavyo nataka muvielewe. Before Satan enters a person, even in the church, yule mtu anakuwa mtu mzuri sana, yule mtu anakuwa rafiki ile hata wa mtumishi wa Mungu, yule mtu anakuwa mtu mzuri sana ndani ya kampuni. Utamwona watu wanamsifia kwa kazi nzuri anayoifanya, utamwona watu wanamsifia kwa vitu ambavyo ameshavikwisha kuvitenda katika kampuni hiyo ama katika kazi hiyo. Utaona watu wanamsifia hata ndani ya kanisa, huenda mwimbaji mzuri, lakini shetani anapokwisha kumwingia mtu huyu, shetani anapokwisha kumwingia mtu huyu, madhabahu ya kiroho inaondoka na ndani yake, madhabahu ya kimwili inaingia. That's why I was talking about Galatians chapter number 5 verses number 18 down to verses number 20. Wakati shetani anapoanza kumwingia mtu, anaanza kuvifanya vitu za kimwili, anatoka kwa vitu za kiungu, sasa anaanza kufanya nini? Kuingia kwa vitu za kimwili. And that's why you find out mtu yoyote ambaye shetani ameshakwisha kumuingia hayuko level moja na wewe mtu ambaye unamjua Mungu, hayuko level moja na wewe mtu ambaye unasema umeokoka, hayuko level moja na wewe mtu ambaye unamuomba Mungu kila wakati. Manake shetani akishakwisha kumuingia mtu, maombi inapotea, commitment ya huduma inapotea, madhabahu kuyatembelea inakuwa ni shida. Kazi aliyokuwa anaifanya kanisani anaiachia njiani. Huenda alikuwa mtu wa kufagia kanisani, huenda alikuwa mtu wa kuamka asubuhi akuja apange viti, huenda alikuwa mtu wa kuingia kwa praise team anafanya kazi ya Mungu katika njia ambayo iko na mwelekeo. Huenda alikuwa ni mcheza vyombo, unapata ni instruments in the church, unapata ni mtu ambaye alikuwa na mwelekeo zaidi katika kanisa la Bwana. Lakini wakati shetani anapomuingia, and that's why you'll find out hata ndani ya boma, hata ndani ya ndoa, wakati shetani anapomuingia mpenzi wako, kuchukua kisu akudunge tumboni akuue, haoni shida yoyote. Ni kwa nini? Shetani amemuingia. Wakati shetani anaingia mume wako, kukushika shingo akunyonge na akuue na kisha aende kukuzika, haoni ikiwa ni shida. Ni kwa nini? Shetani amemuingia. Wakati shetani anapoingia mtoto wako, anaweza kamata panga akakukatakata akakuweka kwa vipande. Ni kwa nini? Shetani amemuingia. Tuko na kitu moja ambacho nataka mkielewe hapa. Mtu anaweza kuwa mzuri, ameumbwa vizuri, amezaliwa vizuri, amekulia katika maadili ambayo ni ya kisawasawa ya kijamii, lakini wakati shetani anapomuingia huyu mtu, tuko na mambo ambayo yanatendeka kwa huyu mtu ambayo sio ya kawaida. Watu watakosa kumuelewa, wanauliza ni nani ndiye alihusika katika maneno haya? Ni kwa nini hawaelewi ni kitu gani ambacho kilimuingia? The Bible says in the book of Luke chapter number 22 verses number 3, then Satan entered Judas Iscariot. Now Judas Iscariot, ukifuatilia life history ya Judas Iscariot with Jesus, the Bible says that Jesus entrusted Judas Iscariot. In fact, alikuwa mweka hazina wa Jesus. Alikuwa anatembea Yesu Kristo, alikuwa anatembea na Yesu Kristo, alikuwa amebeba kikapu, alikuwa ni mtu ambaye ako na mwelekeo zaidi. Jesus had entrusted Judas. But what is happening right now is that Satan has taken Over the minds of Judas Iscariot. Satan has taken over everything, the heart of Judas Iscariot. Na chochote anachokifikiria sasa hivi ni kumpeana mwana wa Daudi. Neno Bwana nasema kwamba kumpeana, ukisoma Kizungu inasema is betraying and presenting Jesus. Yani unamsaliti na kumpeana. You are offering somebody kwa dhamani fulani. The Bible says wakati shetani amemuingia, ndio sababu unasikia mtu akiingiwa na shetani akiwa kampuni, akiwa anafanya kazi kampuni, atapanga na wenzio wamekuwa wakilipwa mshahara pale kwa miaka 10 iliyopita, lakini watasemezana, waambizane ya kwamba tumekuwa tukifanya kazi hapa kwa muda fulani, mapato yetu ni machache, ninaomba tupange dili tuweze kutoa milioni karibu 20 katika kampuni hii tuweze kuondoka. Ni kwa nini? Shetani ameshakwisha kuingia kwa mawazo. Wakati shetani anamuingia mtu katika mawazo, utapata ukiwa na mke kwa nyumba, anaangalia, anaona kipato cha mume wake ni kidogo, wacha niende nje nitembee na mwanaume mwingine aliyo na kifedha ili niweze kupata pesa. Ni kwa nini? Shetani ameingia katika mawazo yao. Watu wengi unaowaona wakiteseka sasa hivi hata ndani ya kanisa, kinachotendeka ni kwamba shetani amemuingia. Shetani anaweza muingia mtu katika kanisa la Bwana, akakuja akakoroga, akapiganisha watu ndani ya kanisa la Bwana, akihakikisha kwamba viongozi hawakai ndani ya kanisa la Bwana, akahakikisha kwamba vitu vizuri ambao ulikuwa unatarajia kuviona haviko, yale mambo uliyokuwa unatarajia katika kanisa la Bwana hayapo. Unapata mhubiri anapambana akijiuliza, what is it that is not happening? It is because Satan has entered one of the individuals and the leaders and the saints in the church of the Lord. I want to urge my people. You might fight against each other without knowing. Satan has entered one amongst yourself. Neno Bwana nasema kwamba wakati shetani alipomuingia huyu kijana anayeitwa Judas Iscariot, my Father, my God, alivuka sasa upande, akatoka upande wa kina Yesu Kristo akaenda upande wa wale wanaotaka kumaliza kanisa. Kumbuka Yesu Kristo ameshatangaza tayari ya kwamba I have seen the destruction of the temple. Basi yule ambaye alikuwa anatembea na kina Yesu Kristo amevuka sasa pande ya kule, anaanza kupiga vita pande ya huku. Na ndio unaona mtu yoyote unayetembea na yeye akishakosana na wewe, akienda pande ya the other side, atatoa siri zote za kwako, atakuexpose, ataongea vile wewe ni mchafu. Ulimkaribisha kwa nyumba yake ukasema akuja ishi kule nyumbani kwako, anajua mahali penye wewe unaweka pesa zako, anajua kwa bedroom yako nini ipo. Yaani mtu ulimchukua ukamweka, ni msichana ulimchukua ukamweka kwa nyumba, ukasema huyu msichana nataka akuja akunisaidie kazi, akuwe ni msichana wa kazi, lakini at the end of the day alikuja akavuka the other side. Wakati anavuka the other side, anaanza kuwa na affair with your husband. Anapovuka to the other side, anaanza kutoa story yako ya boma. Nataka niwajulishe tu katika msimu huu tunapoomba msamaha katika Bwana, tunapoomba, tunapobisha, tunapopiga magoti yetu chini tukiomba msamaha kwa Bwana, nataka muelewe kitu kimoja. Shetani anapomuingia mtu yoyote, haijalishi ni rais, haijalishi ni naibu wa rais, anapomuingia atahakikisha amevuruga sehemu hiyo, ameharibu sehemu hiyo. Na watu wengi sana huwa wanamwamini shetani. I need to put this clear to you. Watu wengi wanamwamini shetani kuliko mtu mwingine yoyote. Watu wengi wataamini the other thought of somebody who was walking with you. Wataamini hata kama anakupaka tope, wataamini. Nataka nimtie mtu moyo, watakupaka leo, watakupaka kesho, lakini katika msimu huu wa mateso ya Yesu Kristo tuko na kitu moja ambacho nataka nikujulishe. Ni msimu wa kupitia vita vikali, ndio, lakini tuko na wakati wa kukufa na kufufuka. Tuko na wakati wa kulala chini na kuamka. Tuko na wakati wa kujikwaa na kuinuka mara tena. Tuko na wakati wa kuchafuka na kujisafisha tena. Tuko na wakati wa kuharibiwa jina na kusafishwa jina lako. Na ndio maana nasema kwamba ijapokuwa dhambi zako zitakuwa, oh my Father, nyekundu kama damu, atazifanya ziwe nyeupe kama theluji. Tuko na wakati wa kipindi fulani, wakati wa kile kipindi hata mwenyewe utajawa na stress. Watu wengi sana wanapotamkiwa maneno machungu, kipindi cha kutamkiwa maneno machungu, kipindi cha kusukumwa, kipindi cha kusalitiwa, kipindi hicho ndio huwa kinafanya wamama wengi wanajinyoa, wanajinyonga, wazee wengi wanajinyonga, wanajitia kitanzi. Unapata mtu ameenda kusimama barabarani agongwe na gari aende. Ni kwa nini? Amesutwa, jina lake limeharibika. Ndiposa nimewaambia hivi, mtu yoyote uliyekuwa naye karibu anapotoka nje kutoka mahala penye upo, akivuka the other side, be ready for a very biggest war. The Bible says, and Jesus was ready to face this war because alifika mahali in the book of, oh my God, naamini kwamba kila mmoja ananifuata polepole, ninasema nafanya Bible expositing.
Mnifuate leo, sihubiri, nataka kufanya tu kitu inaitwa Bible expositing, na Bible expositing ni kitu ambacho ni kizuri zaidi ambacho kila mmoja utakuwa unapokea sehemu ambayo ni ya kwako. Tuko na kitu ambacho nataka kukielewa pale. Neno la Bwana linasema hivi katika kitabu hicho cha Luka mlango ni wa 22, nataka twende mlango mstari wa 11 na 12. And say to the owner of the house, the teacher asks, where is the guest room where I may eat the Passover with my disciples? He will show you a large room upstairs, all furnished. Make preparations there. The Bible says in the book of Luke chapter number 22, verses 21. But the hand of him who is going to betray me is with mine on the table. Mkono ya yule mtu ambaye anaenda kunisaliti upo na mimi mezani. Yesu Kristo bado hajamtaja, anamjua lakini bado hajamtaja. Yesu Kristo anajua ya kwamba katika kipindi hiki ambacho kanisa linaharibiwa, tayari tuko na mtu anaenda kumsaliti, lakini ameshauona mkono ya yule mtu. Nataka kuona steps ambazo Yesu Kristo anapitisha watu. Anawaambia kwamba mimi nimesha sense hapa mahali penye tumeketi, ndiyo tunakula mkate pamoja, tunakunywa divai pamoja, lakini ndani ya mkutano huu tuko na mtu mmoja, mkono wake wa usaliti upo pamoja na mimi katika meza hii. And that's why anayekuua yuko tu karibu na yeye, na wewe anayekufuta kazi yuko tu karibu na wewe, anayeharibu ndoa yako yuko tu karibu na wewe, anayemaliza watoto wako yupo tu karibu na wewe. Utashangaa nini inafanyika, ni kwa nini watoto wangu wanakuwa wazimu? Anayejua wanasoma shule gani, anayejua mnalipa school fees gani, yupo tu karibu na wewe, na watahakikisha kwamba wamesimamisha kisomo cha watoto wangu. I want to pray God because of this wonderful season of Easter. Yoyote msaliti katika maisha yako afukuzwe, asukumwe, aondolewe mbali, asukumwe, afukuzwe, aondolewe mbali. Natangaza tena, afukuzwe, asukumwe, aondolewe mbali katika jina la Yesu Kristo. Wasaliti wako na uwezo wa kuhakikisha kwamba unakufa, wako na uwezo wa kuhakikisha kwamba unaangamia. And that's why Jesus found himself in the grave. Ni kwa nini msaliti ametokea na uwezo, na anapotokea anatokea na uwezo wa kuhakikisha kwamba huna nafasi ya kuweza kusimama na kujiendeleza. Ninahisi katika anga ya kiroho wasaliti wengi ulipobisha katika mwaka wa 2026 waliinuka wakaanza kupanga njama, vile hii mwaka hutafaulu, vile hii mwaka hutaendelea, vile hii mwaka hutasonga hatua. Ninajihisi nikutie moyo kama nabii wa Bwana ya kwamba kwa mwaka huu Mungu atakusaidia, wasaliti wote watafukuzwa katika jina la Yesu Kristo. Utapata sehemu ya kusimama na kufanya kazi yako bila kusuasua wala kusumbuliwa. Neno la Bwana nasema ikafika wakati baada ya Yesu Kristo kutambua ya kwamba mkono wa msaliti upo mezani, alikimbia moja kwa moja akaingia katika mlima Olive. Na maana nasema ile ndio mlima pekee Yesu Kristo alikuwa anakimbilia wakati tunayo shida. Alipofika katika mlima wa Olive, tuko na kitu moja kilifanyika. Na maana nasema alilia akiwa maeneo hayo, akamwaga machozi. Na maana nasema alikuwa katika hali ya uchungu. Anapoona kikombe hicho, anaambia Yesu Kristo, anaambia Mungu, tafadhali Mungu, ukipenda, ninaomba hii kikombe kiniepuke. Ninaomba hii kikombe kiniepuke. Yaani angalia, anaangalia hiyo uchungu, anasema ninaomba hii kikombe kiepuke. Tuko na watu wanapitia katika kikombe kigumu sasa hivi, wananyweshwa kwa kikombe cha mateso. Watoto wao wamelazwa mahospitali ni miezi 6 sasa, wanauza ng'ombe, wanauza mashamba, wanamalizikiwa pesa zao, mali zao zinamalizika. Tuko na watu wanapitia kwa mateso, amekaa kwa ndoa kwa miaka 15 sasa hivi, mke wake hajapata mimba, anapitia kwa mateso, anapoteza pesa kwa waganga kila wakati wakimpatia madawa ili aweze kuona ni kana kwamba mke wake atapata nafasi ya kuzaa. There are people who have gone suffering, wanapitia kwa kikombe cha uchungu. Kusomesha ni shida, kula ni shida, kulipa rent ni shida, kufanya shughuli zako za kawaida ni shida. Wengine kuoa mpaka sasa hivi ni shida, kwa sababu hajapata uwezo wa kujisimamisha, hata kupata nyumba ya kwake mwenyewe, anaishi pamoja na watu. Ni kwa nini? Ananyweshwa kwa kikombe kigumu. Ninawaombea katika jina la Yesu, kila kikombe cha uchungu kikuondoke katika jina la Yesu. Kikombe cha mateso kikuondokee mwezi huu katika jina la Yesu. Wale katika kikombe hiki wakuone mabadiliko iko juu yako, wakuone vitu vimebadilika, wakuone unatembea katika anga ya mafanikio, wakuone unatembea katika kipindi cha kusongeshwa hatua, wakuone unatembea katika kipindi cha kuinuliwa. Watu wengi wanatamani kukuona kwa hiyo kikombe mara kwa mara. Yesu Kristo analia, anasema niondolee kikombe hiki. Mimi nakuombea katika jina la Yesu Kristo, kikombe chochote cha uchungu ulichokunywa ukahisi uchungu.
Machungu, Mungu akuondolee kikombe hicho in the mighty name of Jesus. Mungu akuondolee kikombe hicho in the mighty name of Jesus. Something is happening. Jesus akakuja akawa arrested. Wakati Yesu Kristo anakuja kupitishwa katika kipindi cha kukamatwa, aliwaambia maneno haya, na mimi nataka msikie maneno haya in the book of Luke chapter number 22 verses number 20, 49. When Jesus' followers saw what was going to happen, they said, "Lord, should we strike with our swords?" And one of them struck the servants of the high priest, cutting off his right ear. Verses number 47 inasema, while he was still speaking, a crowd came up, and the man who was called Judas Iscariot, one of the 12, was leading them. He approached Jesus to kiss him, but Jesus asked him, "Judas, are you betraying the Son of Man with only a kiss?" Listen, child of God. Now Jesus said before this day, alisema kwamba I have seen the hand of the betrayer. Now Jesus is identifying the betrayer. I pray may God identify your betrayer. I pray today in Jesus' name. May God identify your betrayer. Yoyote amekuwa akikusaliti, akikuharibia vitu kwa muda mrefu, miaka 10 haujatulia, miaka 7 umesumbuka, miaka 20 unalia, miaka 30 unasumbuka, unajiuliza magonjwa haya yataishi lini, yataisha lini, niondokee hii shida ziniondokee. Kumbe your betrayer anafurahi unapoteseka. Neno Bwana linasema and he went to kiss Jesus so that wale wanaotaka kumkamata waje kumkamata. Ninaomba Mungu akuepushe na wale wanaokutafuta. Naomba Mungu akuepushe na wale wanaokutafuta, wale wanaotamani kukumaliza, Mungu akuepushe nao katika jina la Yesu Kristo. Mungu akuhifadhi na damu ya neema, usipatikane katika maeneo ambayo sio kawaida. Neno Bwana linasema baada ya Yesu Kristo kukamatwa, my God, my Father, there are friends who can disown you after you going through a period, a certain period of pain. Sikiliza mtoto wa Mungu, wakati tuko na wakati ambapo wanadamu ambao umetembea nao umesaidia wataondoka penye upo wakati umeingia sasa ndani ya mateso. Neno Bwana linasema wakati Yesu Kristo alipokamatwa, my God, my Father, Yesu Kristo alianza kuhisi ya kwamba tunao watu watakaoweza kuniondoka. Biblia inasema katika kitabu cha Luka chapter number 22 verses number 57. I'm going down with you so that you can understand. But he denied it. "Woman, I don't know him," he said. But verses number 54 inasema, then saith him, they led him away and took him into the house of high priest. Peter followed at a distance. And when some there had kindled a fire in the middle of the courtyard and had sat down together, Peter sat down with them. A firelight, she looked closely at him and said, "This man was with Jesus." The Bible says, but Peter denied and said, "Woman, I don't know him." Angalia sasa, Yesu Kristo ametembea na Petero kwa muda mrefu sana, wamefanya naye kazi ya Mungu, wamevuka baharini, wamenyamazisha bahari pamoja, wamecommand samaki zimepatikana. Ameambia Petero, sikiliza, ingia katika mto, endo kimoja utampasua katikati, utapata hela ziko ndani, usuluhishe madeni yako. Petero amefanya hivyo, amepata pesa. Yesu huyo huyo ameenda kuokoa mtoto wa Jairo alikuwa anakufa. Yesu huyo huyo ameenda ametangazia ndugu yake ambaye anaitwa Lazarus, amemtoa ndani ya kaburi. Yesu anajaribu kuwakumbusha hii mambo yote nilifanya mkiangalia na macho. Why are you now disowning me? People will disown you regardless of what you did to their lives. Hata wengine ulichukua pesa ukalipia watoto wao shule, wengine ulichukua mali ukawapatia ukanunua uniform. My God, wengine uliwapatia kazi, uliwatafutia nafasi ya kazi, lakini they will disown you, they will speak against yourself. I pray God of heaven to connect you with the friends who will be there for you in every season in Jesus' mighty name. Walipitia kipindi kigumu sana. Yesu Kristo akawa mocked even na askari waliokuwepo. Ukisoma katika kitabu cha Luka chapter number 22 verses number 63, the Bible says the man who were guarding Jesus began mocking and beating him. They blindfolded him and demanded, "Prophesy, who hit you? Tuambie ni nani amekupiga, toa unabii, tabiri." And they said many other insulting things. It is your season, it is your moment to be insulted. Anayekupiga na kukutemea mate akutemee, lakini nataka nikuhakikishie kitu kimoja: Yesu wako unayemwomba kila siku atakutoa kaburini, Atakufufua, atakusimamisha, atakutenda mema. Nataka nimwombee mtu katika jina la Yesu Kristo anayeteseka wakati huu, nikutie moyo katika jina la Yesu Kristo. Kwa wale ambao mnanisikiliza hata kwa vyombo vya habari, nataka nikutie moyo katika jina la Yesu Kristo. Unaweza kuwa umekuwa katika kipindi cha mateso kwa muda mrefu, lakini mbingu zikaanza kunena mema, ukaanza kuona faida ya mbinguni. Natangaza faida ya mbinguni kwako katika jina la Yesu Kristo. I bless you in Jesus name. Amen. Amen.